Nilikuwa hapo Kilifi Kisumu.
Kisumu ndogo. Nini unaotaka? Kuja. Nini unaotaka? Naona dreams ambazo zina connect kwa mambo ambayo si sawa. Kuna maagano ya kishetani yanafanyika kwako pole pole. Na the more utaanza kuongea utajua kile nasema ni nini. Ni nini unaotaka?
Nimekuwa nikiota ndoto nyingi, lakini ninakumbuka
Sema tu.
marehemu babu yangu alinitokea kwa ndoto. Sasa unajua mimi nakaa hapo kwa nyanyangu. Sasa hiyo siku hiyo niliota kuna kaburi. Kwa nyanyangu kuna mlango wa mbele na mlango wa nyuma.
Kwa kaburi. Kwa hiyo kaburi kuna
Ikiwa mlango wa nyuma.
na mlango wa mbele.
Ni mlango wa nyuma pekee.
Hiyo kaburi kuna mlango wa nyuma.
Like hiyo kaburi kwa hiyo mlango wa nyuma.
Oh, kwa hiyo mlango wa nyuma.
Sasa mamangu, nyanyangu walikuwa ndani ya nyumba. Sasa mimi mwenye nilikuwa hapo nje, nilikuwa na ndugu yangu, lakini kwa baba mwingine tulikuwa na yeye. Sasa tulikuwa tumetoka dukani, so kufika tukapata hiyo kaburi kwa hapo nje ya mlango. So like ile nikaingia ndani nikajaribu kumwambia mamangu like hapa nje kuna kaburi, lakini ni ile alikuwa ananiassume. So mi like kuna boy ikanikujia like nikaambiwa niokote mchanga nikemee, but nikang'ang'ana kuomba lakini wapi. So ile like sasa mamangu mdogo, sister mamangu anakaa hivyo Likoni. So akakuja hiyo time sasa nikamwambia like hapa huyu mwenye amenitokea like nimeota ndoto hivi like.
Si useme. Wacha kuona aibu.
So kukuja akaniambia basi twende tuconfirm kama ni ukweli. So kuenda kufika hapo kwa kaburi venye tunafungua, marehemu babu yangu akainuka. Kuinuka akaanza ile kutufukuza. So ile like akaona mimi like niko na nguvu sana naomba, hakuweza kunifikia. So ikabidi ameingia kule ndani, wenye akakata wenye walikuwa kule ndani ya nyumba ambayo ilikuwa ni nyanyangu. So like venye nyanyangu alikuwa anajaribu, babu yangu alikuwa anamwambia nyanyangu like kuja tuende. So mimi nikamkataza nikamwambia like usiende. So ni ile nyanyangu ananiambia wacha nimsikize, huyu ni mtu mzima. Mimi nikamwambia usikubali kushika hiyo mkono yake kabisa. So yeye akaniambia like wewe unajifanya like umeweka Mungu mbele na uko na nguvu, tutaona. Then nikaamka sasa kwa ndoto usiku, nikaenda kwa choo. So after kwenda kwa choo kurudi, nikalala tena. Akanikujia kitu kama 5 hapo, akaniambia tutaona between mimi na wewe nani ndo ako na nguvu, lazima niwarudie for the second time.
Ikaisha. Babu yako alikufa na nini? Ha? Babu yake alikufa heart. Heart. Unaona hiyo kusema nitarudi, anaweza asije, lakini hiyo roho ndio ikakuja magonjwa. Umenisikia? Hiyo roho ndio ikarudi iwe. Sasa hiyo kuja kwa maana aliingia kwa, si umeota aliingia kwa nyumba. Kwa hiyo nyumba ya kwenu. Sasa hiyo tayari hiyo spirit iko katika hiyo boma. So kujarudi ni kile kitendo kitatendeka sasa cha mauti. Kiue mtu kulingana na hiyo roho tu. Si mlisema kwani watu wanakufaga na hiyo roho? Ni mtoto wako wewe? Ama ni uko? Ni mtoto wa dadake wako ama huyu? Ni mtoto wa dadako wewe?
Wangu mimi pastor.
Ni mtoto wako?
Ni msanangu.
Ni msichana wako? Sasa babu yenu alikufa na
Babetu alikufa na nani ugonjwa wa moyo na kansa.
ugonjwa wa moyo na kansa. Na ndio sasa yako ako na kansa sasa.
Ana kansa, ana TB na nani na HIV.
Ni nini yake? TB, na TB na HIV.
Yeah.
Na baba yenu alikufa na nini? So unaona sasa magonjwa ya maajabu katika familia. Kansa, TB, kunaye TB, HIV. Na nilimwambia nimwombee akakataa.
Alikataa hata kitu tukorofishana, nikamwambia hata nimeona na mvulana wake.
Amebakia na mvulana wake.
Hivi ndio nimeona text message iliyopita, dadangu amepita, unisamee na kuhitaji kwangu Bamburi.
Nami nilifuta namba yake ikadelete mpaka sasa, nikamwambia baki na mimi nibaki.
Hapana, kwa sababu kama ameomba msamaha mfuate. Nilikwambia tufunge hiyo roho asikufe, kwa sababu kuna uwezekano wa Mungu kumrudisha. Si unasikia? Si tuliomba, tulikuwa tunaomba Mungu alete amani.
Sawa.
Sasa ameleta amani tena, wewe unakuwa kizuizi cha hiyo amani.
Amina.
Sio mchezo wewe. Wewe si alikufukuza, nikakwambia moyo wake utakuwa mgumu, si nilikwambia? Na ni kweli ikaenda ikawa hivyo.
Niambie kawaida.
Sasa Mungu ameingilia, na I think uliniambia juzi na tukaombea hiyo kitu. Sasa ametuma message. Alafu tena wewe sasa wasema kaa hivyo ulivyo wewe. Acha mchezo. Sasa wewe kubaliana na hiyo, wewe mfuate, wewe umeokoka, onyesha tu mwangaza.
Amina.
Sawa. Wewe mfuate, mwambie nimekuja, lakini sasa na mimi nakupatia condition, twende kwa maombi.
Hata unajua ni alivunja moyo.
Sasa wewe nakutia moyo, usivunjike moyo tena.
Amina.
Sawa. Kwa sababu unaona hii familia yenu vile inafuatwa.
Amina. Eh.
Sasa angalia mtoto wako anaanza kuota na watu waliokufa. Mimi simjui kama ni mtoto wako, namuona sasa inaongea.
Salama.
Msichana wako. Sasa wewe umesikia, nitakuombea hizo ndoto mbaya zitaondoka. Na kwenu tutaombea huyo dada yako hata kufa.
Amina. Amina.
Ataishi atangaze wema wa Bwana.
Amina.
Umenisikia sasa? Kwa hivyo wakati naomba kaa tayari. Kaa tayari. Umesikia? Na sio mshauri aondoe kipuli kingine, abakishe kimoja tu.
Sawa.
Unaona hizi, hii hapa na hapa na hapa. Hii bakisha hii moja. Achana na hizi zingine. Hizo nyingine ni mlango wa shetani. Hii nyingine hii ina maana yake huko huko juu. Bakisha hii moja tu peke yake. Sawa? Haya, usifanye shikio likawa nzito. Unajua niliwaambia I think niliwafundisha kuhusu satanic marks, alama. Shetani huchukua alama. Zamani kulikuwa kuna zile alama za kininio. Ilikataliwa, mambo ya tattoo katika Biblia imekataliwa. Si unaona? Sasa siku hizi kumekuja tattoo, lakini si kama ile ya kitambo. Ile ya kitambo ilikuwa ni alama inachorwa kabisa mpaka inaingia kwa ngozi. Siku hizi tattoo zilizopo ni hizi mambo za hina. Unachorwa ile mninio inaitwaje? Wale wa kuchora chora mahina mpaka mnapaka manini. Sasa zile katika ulimwengu wa kiroho ni tattoo. Lakini wewe waona tu ni hina tu, ni maridadi. Ni model, shetani ana model vitu. Zamani watu wa kale kivimile koko wanaingizwa kama Wamasai wanaingizwa zile kijingi kwa kininio, wengine wanatobolewa katika mdomo, mambo za kimila. Sasa siku hizi ametumia shetani, utakisha utoboe mashimo kama masita kwa shikio moja. Sasa likiunganishwa linakuwa ngapi? Hiyo ya sita ikiunganishwa pamoja. Si unaona ni kubwa? Hiyo ni kijingi kikiingizwa, si hiyo ni kimila umeingia kabisa. Wewe unaona ni kamoja tu, ni kama maridadi. Nakufundisha hiyo. Ukitaka kukaa nayo kaa nayo. Lakini hiyo ndio itakusaidia. Utaanza kutoka kwa hizo connection. Kingine nikisema iko deep kwa roho yake, ni kitu anafanyaga ina private na ni kitu inamsumbua, lakini tutamsaidia atoke.
Amina.
Umenisikia? Si uko tayari niseme ama nisiseme? Uko tayari kusikia hiyo kitu nasema? Sababu ni mvuto unakuvuta kufanya mwili, hamu ya mwili kufanya masturbation. Unasukumika kufanya hizo vitu. Ni uongo? Ah, ni uongo, niambie tu kama ni uongo, sema pasa ni uongo. Sasa hiyo ukitaka akitoka atasaidika. I think mtumishi wa Mungu alifundisha Jumapili hapa. Si mlikwako? Alikwako.
Hapa kwa
Hapo hapo enda umrudie hiyo message asikie. Sasa hizo vitu zinafanya mlango wa shetani kufunguka kwake.
sawa.
Sasa the more inaingia, na ndio maana appetite ya kike inakuja kwake, kwa wa kike. Appetite ya wasichana wenzake inakujaga kwake. Hajawahi kuambia hizo vitu.
Bwana.
Hata yeye anashangaa pasa anajuaje. Sinamuona tu, alafu Roho Mtakatifu ananipatia. Sasa ili tumsaidie asiingie huko. Kwa sababu uko na miaka mingapi?
Amina.
20. 19 ama 20. Huyu anasema. Kwani hujui mtoto wako? Sasa umepita teenager alafu umevuka na hiyo roho. So unaona that means ya kwamba it's an altar imetengenezeka kwake. Sasa shetani anatumia huo mlango. Ukiona wakati ule tunaongea kuhusu the spirit of graveyard ndio utaelewa. Unaota na watu walio makaburini, hizo ni spirits. Kwa sababu tayari katika ulimwengu wa kiroho ulishakufa, lakini ulimwengu wa kimwili uko hai. Ndio maana communication yako ni ya watu waliokufa, sio watu walio hai. Sasa unaletewa message na watu waliokufa, unapigana na watu waliokufa kwa sababu you are in the spiritual realm, ulishakufa. Sasa umebakia body. Body ndio watu wanakuona, lakini wewe ni wa graveyard spirits.
Sasa paka uwe disconnected kwa hiyo. Ni kama yule mtu alikuwa anaishi makaburini. Roho yake ilishakufa lakini mwili uko hai. Ndio maana anajikata na damu. Haoni uchungu hata katika kujikata kwa sababu mwili wa ndani ulishakufa. Sasa hii ndio effect iko kwa huyu binti yako. Unajua mambo ya skuli vile alikuwa hataki. Mbona uko unajilazimisha kusoma? Niambie tu ukweli. Kama ni uongo niambie, mimi niko tayari, niambie pasta ni uongo hiyo. Niko tayari kwa sababu nasema kitu ambaye nasikia kutoka kwa Roho Mtakatifu. Niko na uhakika. Ni ukweli ama ni uongo? Uko unajilazimisha kusoma kwa sababu tayari alishakuwa kamatwa kwa ulimwengu wa kiroho. Shetani akikamata akupatie elimu, hataki ujue elimu, anataka ujue mambo yake. Na ndio maana akawa na information ya nyimbo nyingi, hata sasa hivi anasikiaga nyimbo za nini. Wewe unaona ni gospel lakini zingine si gospel. Unasikia za wale wa yo, yeah, ya, ya, yeah. Yeah. Sijui zinaitwaje wale? Wale wa Tanzania hawa. Akina ni Harmonize ama Harmonize. Harmonize sio Diamond. Nasema uongo? Sio ndo unasikizaga kina Diamond. Afu anasema Bwana asifiwe. Ni bwana gani? Yule bwana anayesikia ndio anamsifu. Maana si kila salamu unastahili kuitika. Amen. Ni upi unasifu? Maana mimi najua yule nasifu. Na wewe unasifu gani? Sawa my brother. Goalkeeper kucheza mpira nani? Nani huyu anachezaga mpira lakini goalkeeper? Unamjua huyu? Mbona unamwangalia hivi? Mtoto? Mtoto wa brother yako. Nani anachezaga mpira kwa nani goalkeeper? Ah, si yeye. Naona mtu katika familia anacheza mpira goalkeeper, lakini kuna shida ya kiuno huyo brother. Unakaa na ndugu zako, si unawajua? Hakuna mtu anachezaga game. Ni wadogo ndio wanachezaga game. Cousins, na kuna mtu naona he's a player anachezaga mpira lakini goalkeeper, lakini anasumbuliwa na kiuno. Ni mtoto, ni brother yako, mtoto wa brother yako. Si unajua watoto wa kwenu, hata ulizia hata hao mabrother zako utajua. Inaweza kuwa hajaisema wazi lakini I see it. Kwa sababu hata ukiulizia utapata confirmation. Sawa my brother. I want to pray for you kwa sababu ya confusion. Kila saa unasikia kama kitu inakujaga.
Hiyo ndio imemleta.
Hiyo ndio imemleta confusion.
Hata ametoka shule Voi amekuja nyumbani kwa sababu ya hiyo.
Ya confusion. Umetoka Voi. Sasa nakuombea kuhusu hiyo. Mungu atakuponya. Hautakuwa na confusion tena. Sawa my brother. Lakini tafuta huyo goalkeeper tumuombee kiuno kwa sababu hiyo ndio itaharibu hiyo talent yake. Unanisikia? Sawa my brother. Kumbe unakaa Voi secondary ama Voi secondary. Si ndio Voi ya boys siku hizi. Sasa Mungu atakuponya. Nataka uweke imani. Sawa. Habari ya dada yangu. Simama na Mungu atakusaidia. Uko niangalie. Unaendeleaje?
Nashukuru
Mambo ni mazuri. Acha kuwa na tashwishi. Acha kuwa na tashwishi. Wewe moyo wako uweke imara. Hii mambo ya kuwa na tashwishi itakusababisha Mungu asitende muujiza kwako. Kwa sababu hiyo ndio inakuwa hofu kila saa. Unaomba lakini you don't believe whatever you pray. Unasikia? Hiyo iko hivyo ama nasema uongo? Achana na hiyo vitu. Weka imani kwa Mungu, atakusaidia. Mungu anataka kukubariki. Kuna mtu atatokea nje, atatoka nje, nje. Kutakuwa kama divine connection na maisha yako, na atabadilisha status yako. Yaani kuna mambo mengi yatabadilika kwa maisha yako kupitia huyo mtu. Sio kama ushapata habari kama hizo. Haujaipata. Sasa sikoje. Sawa, wewe zingojee tu. Zingojee tu. Habari ya mama. Simama. Naombea mtu ana shida ya tumbo. Ni nani huyo? Imeanza lini? Mara yako ya kwanza kwa hapa. Nani ana shida? Imeanza lini hiyo shida ya tumbo? Njoo. Imeanza lini?
Lakini alianza kitambo.
Imeanza kitambo. Imetokea wapi? Da? Kibarani. Njoo tu. Mungu anaenda kukutakasa tumbo lako. Kumekuwa na problem sana hiyo tumbo.
Kwa muda wa miaka mingapi? 4. Mingi, hata hujui ni mingapi. Nataka uamini Mungu leo atafungua anga yako. Sawa? Sawa. Ni nani huyu? Mbona unamwangalia? Ni mke wako? Haya. Dada, ni mume wako yule? Amebarikiwa. Amebarikiwa, sio bado, amebarikiwa. Sawa, kama ni mke wako, ni mume wako amebarikiwa. Sasa kaeni tayari, hiyo shida ya tumbo itaisha na Mungu ataleta mabadiliko.
Amen.
Boy, girl, girl. Kwani kuna shida gani? Kwani ulikuwa unataka boy, girl, girl? Eh? Tusemezane. Ulikuwa unataka boy, girl, girl? Ama unataka boy, girl, boy? Eh? Ulikuwa unataka
Boy girl.
Boy, girl, girl. Unajua naona hivyo, naona mwanamume alafu msichana msichana. Na hiyo si ndio mnatafuta. Sasa ako katika ulimwengu wa kiroho ako, sasa tumlete katika ulimwengu wa kimwili. Hiyo baria imefunga ifungue. Sasa hata usiwe na wasiwasi. Kama God revealed to redeem. Kuna yule mama alituambia vizuri juzi. God revealed to mtu hapa. God revealed to. Sasa kumaanisha there is a redemption inakuja kwa huyu familia. Kwa sababu umereveal one boy have two girls. Wanakuja kwako. Na ndugu, uliniambia mambo kama hayo wewe. Tumeshakaa na wewe tukaongea. Hata unashangaa. Usishangae, eh? Si unashangaa Roho Mtakatifu anafanya mambo yake. Asante. God bless you. Sasa kama hiyo shida Roho Mtakatifu ataishughulikia leo na mbingu zitakuwa kwako. Nataka uweke moyo wako kwa hatari. Alafu sasa utumikie Mungu, kuwa na mzigo na kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu atawabariki. Kwambia utatumikia Mungu, my brother. You will serve God. Unatamani awe mhubiri wewe? Umetamani? Atakuwa. Kwa sababu aliitwa na hiyo mwito. Na I think si ndio juzi nilikwambia wewe mke wako mkioana kulikuwa na vita sana. Ni wewe? Ni huyu kwa hivyo. Unajua wakati mkioana yule kulikuwa na vita sana. Unajua? Nakwambia kuna watu walikoko hawataki wewe umuoane na yule ndugu. Ulijua hiyo? Na tulikuwa tumesimama na mume wako hapa hivi. Si mnakumbuka? Na hakuwa amekuja na bibi yake, na hata sikujua bibi yake ni nani. Hata kwenda kumchukua pale sikuwa najua kwamba ni bibi yake huyo. Nikamwambia hakuwa ametaka mume wako akuoe. So zile challenge nikamwambia anapitia si kwa sababu ni challenge za Mungu, ni an arrow formed. Maandiko yanasema any arrow that was formed against you shall not be prosper. Haiwezi kufanikiwa. Na sasa any arrow, ukiona anything ina prosper kwa maisha yako, that means that arrow has prospered. Na chochote unachofanya kinaendelea kumaanisha hiyo arrow haija prosper. Nitafundisha hiyo someone, mtaelewa. Kudeal na any arrows ambazo zimeprosper kwa maisha yako. Kuna arrows za kujitengenezea na kuna arrows za kutengenezwa. Na ndio maana nimesema mshale uliotengenezwa. So kuna ule umetengenezwa na kuna ule unatengeneza wewe mwenyewe. Unaweza kujitengenezea mshale na ukafanikiwa kwako, na unaweza ukatengenezwa na ukafanikiwa. Umenielewa? Sasa hii yenu ni mshale ulitengenezwa, lakini ukafanikiwa kwa sababu hamkuwa na that revelation. Ungekuwa na revelation hiyo, mngedeal nayo kuanzia mwanzo. Ungekuwa na delay ya kupata mtoto, tumbo lisingekusumbua. Sasa leo hutaanza kusikia kuumwa na tumbo, na ndoto zile zilikoko kwako zitaanza kufufuka, kwa sababu ulikuwa a dreamer, lakini siku hizi hauoti. Unalala tu kama umefunikwa pamba kwa macho na nini, unalala tu haujielewi. From today mbingu zitafunguka, utaanza kuona maono. Ndio ujue kwamba Mungu atareveal hayo macho ili kukuonyesha kinds of arrow zinazofanya. Na naombea watu mpewe neema ya kuota ndoto. Wacheni kulala bila kuota, ni makosa sana. Macho, ndoto ni macho ya Mungu. Mungu anafunua ndoto ili uweze kujua ni nini kinafanya kazi kwako na ni nini kimepangwa. Unaweza ukaota ndoto mbaya, si mbaya. Hiyo ndoto ni kukuonyesha kwamba kile kimepangwa na shetani. So Mungu anakufunulia ili udeal na hiyo roho. Lakini usipokuwa na macho, inamaanisha in the spiritual realm, ulimwengu wako wa kiroho hauko alert, umelala. Ndio maana shetani anakuja anapanda mbegu mbaya. Lakini ukiota unaona.
So una deal na hizo roho. Si Mungu awapatie macho.
Amen.
Si Mungu awapatie macho ya roho. Wewe unaota usiku. Haleluya. Wewe unaota. Unaona haya mambo wewe unawaambia yale Mungu atatenda katika taifa. Ni kwa sababu nimekaa nikaona vision, mingine nimeota, mingine nimeona naona. Nikikaa tu naona. Juzi mkesha niliwaonyesha nini? Niliwaonyesha nimeona kibox kimefunikwa bendera ya Kenya. Box lakini imefunikwa bendera ya Kenya. Sasa box utaelewa ni nini? Umeelewa box maana yake nini?
Amen.
Eh?
Amen.
Box yenyewe ilikuwa ni square ama nini? Rectangle. Box la rectangle ni gani? Usifikirie ujue. Niliona jeneza limefunikwa bendera ya Kenya. That means ya kwamba an official. Somebody who is very official. Sasa tuombee taifa letu la Kenya, kwa sababu shetani ako mbioni kufanya hayo. Nikamwambia msinichukie mimi. Mimi siko kwa chama yoyote, chama yangu ni ya Yesu, hainaga uchaguzi wala hainaga mabadiliko. Lakini naona kitu kinachoenda kutendeka, lakini ni mambo matatu tu akiyafanya tano tena. Akifanya haya mambo matatu tano tena. Usinichukie mimi, usinipige na mawe. Mimi nakwambia kile niliona. Sawa, wewe endelea kunichukia, sema pastor mwanasiasa. Mimi si hata siku.